Oya we! Oya we! Oya we! Nasemaje? Nasemaje? Wydad akitufunga uwanja huu hatuji, na ukituona tupige mawe. Real Madrid, Barcelona, naenda kumkabili mimi. Ya, ko niko na furaha, niko na nguvu, niko na morali, niko nyumbani, yani niko kila kitu yani.
Eh bana, hebu tuanze na hii picha.
Ya, hii picha inamzungumzia KIBU DENNIS. KIBU DENNIS ndio mchezaji pekee ambaye ukiachana na mimi, wapo watu waliokuwa naumia zaidi kuliko mimi. Nikaamua kwamba kwa nini tusimuombe radhi KIBU DENNIS? Tumemwomba radhi KIBU DENNIS kwa sababu sisi tumemkosea, tumemkebei, tumemtukana, tumemsema hivi, tumemsema hivi. Na imani hii picha akiichukua KIBU DENNIS, Kibdenga Skopa, hii picha itakuwa ni kumbusho mpaka yeye atajuta kwa nini nikuja Simba, na Simba ni nguvu moja, ndio desturi yetu. Sasa tunamkaribisha Simba nguvu moja, atusamehe, hatujui tulitendalo, tumemsema.
Sawa, leo ni dhidi ya bingwa mtetezi Benjamin Mkapa. Leo alikuwa kama ya mtani, lakini leo tofauti ni kwamba sasa hivi kajua kanatoka.
Kama kawaida tumemwomba Mwenyezi Mungu kwamba hatuhitaji mvua, tucheze na Yanga sisi. Tucheze na Mwarabu. Tunachohitaji ni jua. Jua kali, warm up dakika 30, tumbo jaa gesi, dakika 45 Simba anaongoza 3, mapumziko wanaingia, dakika 45 za pili Simba anapiga chuma 2, goli 5, ubao ni 5 kwa yai, Simba 5, Wydad 0.
Tena kwa yai? Tuna ambacho kina hapa jeuri kiasi.
Tunasemaje?
Kinachotupa jeuri ni kwamba tunaamini kwamba kama tuliweza kumsema yule mtu, kumfunga yule mtu ambaye anasema yeye ni mkubwa kuliko sisi. Na ukiangalia kitakwimu Afrika Mashariki, Simba ndo timu pekee ambayo ipo klabu bingwa. Sasa huyu nani tumfunge? Huyu nani tumfunge?
Huyu
National Al Ahly amekufa, ni bingwa mara 10 mfululizo.
Alikuja mdogo wake hapa akakushushia hizi.
Na ndio maana ukija hapo nitakwambia Raja ni bora kuliko huyu, kwa sababu huyu katepeta. Yaani huyu sawa na unavyokula tende zilivyo na utamu wake, huyu ana utamu wake. Raja ni mgumu kwa sababu ukiangalia kwenye yale makundi, Raja ndio timu pekee ina point 16. Anayefuata ndo hawa 13. Sasa huyu bado ni tende. Sasa kama ni tende, kwa nini tusimkande? Kwa nini tusimkande?
Na leo siku
Kauli mbiu?
Nasemaje?
Nasemaje? Nasemaje? Leo tukifungwa na Wydad Casablanca, uwanja huu mwisho leo hatukanyagi.
Na mkituona
tupige mawe. Tupige mawe.
Masiara.
Tupige mawe. Nasemaje? Nasemaje? Leo tukifungwa na Wydad Casablanca, uwanja huu hatuji. Hatuji.
Sawa, rekodi ya Simba robo finali sio story, lakini msimu huu umekutana na mbabe zaidi ya Bedi bingwa mtetezi, hii haiwatishi?
Ili uwe bingwa lazima ukutane na bingwa mgumu, na ndio maana Real Madrid ili awe bingwa wa UEFA anakutana na wagumu. Kamtoa Chelsea, anaenda kukutana na Manchester City, anamtoa, anaenda kukutana na kati ya Inter Milan aisa AC Milan. Sasa uwezo ukawa bingwa kama unakutana na Rivers United, ndio maana tutaishia shirikisho. Sisi tunatakiwa tuwe bingwa, tunakutana na Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns. Hiyo ndio level zetu hizo, ndio level zetu shehe wangu, na ndio maana Simba ndio timu pekee ambayo ilikuwa haina matumaini ya kwenda robo finali, ila baada ya kumkanda Rivers United nje ndani, Simba ikafufua matumaini, na ndio maana Uroya leo hii ukimuuliza Simba nani Dar es Salaam, atakwambia mama yangu kanizikia kaburi moja kusini kaskazini mwa jangwa ya Sahara.
Bana, niseme hivi, tusimalize maneno, tukutane baadaye.
Asante. Baada ya dakika 45 utaniambia kwa nini nimekwambia nikifungwa uwanja Benjamin Siji. Utanitafuta vizuri. Nimepigiwa simu na babu yangu toka Sumbawanga mjini, ananiambia vimba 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 vimba.
Kamba kama uliweza kumkanda mwananchi, ye nani?
Bana sawa.
Asante sana.
Amini kwamba uichukulie mechi ya kwanza ile ya Yanga ambayo watu wengi walikuja hapa wakijua kwamba Simba itafungwa kutokana na kikosi cha Yanga kilivyo na kikosi kilivyo, lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo hata leo waamini hivyo kwamba inaweza kawa Wydad ni timu kubwa Afrika na wachezaji wakubwa kweli, wana miundombinu mikubwa, umeona wameingia na ndege yao binafsi, wamekuja na mashabiki karibuni 400. Kwa hiyo swala la mashabiki watu wa sisi watu wa sisi mashabiki tutadili nao, umeona jinsi ya kuwaziba na kuwafanya wasionekane uwanjani. Wao waangalie uwanjani kocha kawaambia nini, mafunzo wamepewa vipi, mbinu wamepewa vipi, na waiangalie timu kama timu ya kawaida. Kama walivyoingia jinsi na Yanga, basi wachukulie mechi kama hivyo hivyo, yaani kama mechi zingine zinavyokuwa. Kwamba uwanja wa Taifa na wao jinsi wanavyojua uwanja huu ulivyo, wanashindwa nini kuutumia uwanja wa nyumbani. Ndio nafasi kubwa ya hiyo, yaani kwamba lazima watumie uwanja wa nyumbani. Sisi mashabiki tutawapa support nje kwa nguvu kubwa, yani kwa jinsi tunavyoweza, na wao waonyeshe uwezo wao kwa uwanjani.
Golikipa namba 1 wa Simba Sports Club Aishi Manula inaelezwa ya kwamba huenda anaweza akaukosa mchezo huu wa leo kutokana na majeraha ambayo anayo, lakini pia hata kiungo Putin Kanuti pia inaelezwa ya kwamba pamoja ameonekana kwenye mazoezi ya wenzake, lakini inaelezwa kwamba hayuko fiti kihivyo kucheza dhidi ya Wydad Casablanca. Hao ni wachezaji tegemezi sana kwa Simba Sports Club kwa sasa kwenye michuano hii ya kimataifa. Unaona pengo la Simba, athari kwenye mchezo huu zitakuwepo kutokana na wachezaji hao wawili muhimu kutokuwepo?
Kwanza timu inasajili wachezaji 30. Hii inavyotokea kwamba first 11 yako ambayo unaitegemea ikiwa ina upungufu, basi watu wengine watakava nafasi. Kwa hiyo wachezaji 30 wa Simba wote wako vizuri. Mechi ya Yanga tulicheza na golikipa namba 3. Na bado alicheza vizuri sana ile game. Kwa hiyo hata hii mchezaji yote atakayepangwa Simba yuko vizuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wa kikosi sioni kama kuna athari yoyote. Wachezaji ni wale wale, wachezaji wa Simba wote wamesajiliwa Simba wachezaji 30, ndio wanatakiwa waitumie nafasi ambazo wanapewa. Umeona, na mechi ya Yanga walitumia vizuri, hata mechi ya Wydad leo kwa kikosi chote kitakachopangwa mimi naamini kitafanya vizuri.
Unaona Simba kwenda kuweka historia, rekodi ya kumtoa bingwa mtetezi wa Afrika.
Sio mara ya kwanza, tushamtoa Zamalek. Kwa hiyo itakuwa mara ya pili. Umeona alikuwa bingwa mtetezi tukaja tukamtoa. Kwa hiyo yote kwa yote tuombe Mungu. Uwanja utasema wa mashabiki sisi tutashangilia na naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah tutashinda hii game.
Kwa Wydad hii bro.
Hii Wydad. Hii Wydad unaiona wewe.
Watani zako wanakuambia hutoboi.
Wao walisema hivyo hivyo hata toka mwanzo walisema sisi hatufiki kokote. Matokeo yake sisi tuko finali na ndio mashindano makubwa Champions League. Umeona timu zinazoshiriki Champions League ni mashindano makubwa, ni timu zote 8 zilizo ambazo zote ziko, watu ambao wangepangwa nayo yoyote iko vizuri. Walisema toka mwanzo tukawasikiliza sisi, ni matokeo yetu ni huwa siku zote yako uwanjani. Hatumwangalii mpinzani wetu, si mtani wetu anasema nini. Sisi tunaangalia uwanja unasemaje.
Roberto, neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba lakini pia kwa wapenzi wa soka Tanzania, hasa hasa kwenye mchezo huu ambao Simba Sports Club wana